25 ya Lady Jaydee. Kwanza unamzungumzia?
So Lady Jaydee ndio msanii mkubwa wa kike Tanzania, lakini msanii mkubwa wa all time Tanzania kiujumla kwa jinsia zote. Miaka 25 ni uthibitisho wa impact yake katika industry, uthibitisho wa ubora alichokuwa nakifanya na inspiration yake kwa miaka yote, na ni kitu cha kujivunia. Mimi Lady Jaydee ni familia, ni binamu yangu kabisa wa damu, first cousin, na mafanikio yake kwenye muziki yali inspire watu wengi, lakini sisi hapa ni yalitu inspire in a special way. Ujue ukisikia mtu ameshinda loto pesa nyingi mbali huko umfahamu, inakuwa ngumu wewe kuamini, lakini mtu akishinda loto ambaye unamwona maisha yake yanabadilika siku hadi siku, basi inaweza ikaku encourage wewe na kukupa ile inspiration na motivation na kuendelea kufanya pia. So mafanikio ya Lady Jaydee, ukiondoa kwamba of course ni inspiration kwa watoto wa kike wote na wasanii wote ambao wana vipaji na wana ndoto ya kufika mbali, alitu inspire sisi hapa, ndio unaona kwa familia yetu Esther Wasira aliweza kufanikiwa, Dabo Mtanzania, wakazi wote sisi hapa we coming from the same family. So kwangu mimi hapa najivunia na kuona miaka 25 na anaendelea. Kwa watu wengine mwaka wa 25 anakuja kwenye stage kibabu tu anasalimia, ametoa album leo. Katika wasanii wanaoongoza kuwa na album nyingi, Sugu ni kimbishi wa hip hop na Lady Jaydee yuko hapo anabana nao album kama 10, na album ya Silver inatoka on the Silver Jubilee, yani miaka 25 commemorating being in the industry, ambayo ina milima na mabonde, lakini asilimia kubwa ina kuinspire because hadi leo anafanya. Kuna watu wamefanya muziki miaka 3 washapotea, lakini yeye ameendelea kufanya na amefanya akifanya, ana heshima, ana brand na akaji diversify, akafanya biashara kutokana na jina alilotengeneza na biashara zikaenda mjini. Amekuwa anajitoa kwenye mambo ya kijamii vile vile, ana bendi which means anatoa fursa kwa watu, si kwamba anaimba peke yake. Ni moja wa flagship artists ambao wamekuwa wanaotetea, wanaopambania na kuukuza mziki wa live as well. So ana mambo mengi sana kwenye game, kwa hiyo ni kitu muhimu sana kuweza kumsherehekea kwa namna hii na ukubwa huu wa hapa na hapo utakapoenda Dodoma na utakapoenda Mwanza pia. Na mimi nafurahia, na of course kuwa part of the show ni kwa sababu ni heshima kubwa kwangu mimi, kwa sababu all the spotlight is here, kila mtu anamwangalia, alafu akasema kama mimi ninavyosemaga, ukipewa shavu toa shavu, katoa shavu kwa watu tuje tuweze kufanya performance na kushowcase huku tukimsherehekea yeye, so it's a blessing.
Kwenye miaka 25 ya mapito yake kwenye game ya Bongo Flava, kuna chochote ambacho mtoto wa kike ambaye anafanya game kwa sasa hivi anatakiwa kujifunza?
Of course, inabidi ujifunze. First of all, si kwamba Lady Jaydee miaka yote 25 wakati anafanya muziki ilikuwa tambalale. Kulikuwa kuna milima, kulikuwa kuna mabonde, kulikuwa kuna vidimbwi, unaona kuna sehemu kuna gharika zinatokea, lakini ameendelea kwa kitu kwa Kiingereza wanasema ku persevere. Unaona, yani unafanya, unapitia ule ugumu na unang'ang'aniza, unakuwa king'ang'a, si ndio? So uwezo wake wa kufanya na kutokata tamaa ni inspiration kubwa sana kwa watoto wa kike, kwa kila mtu, lakini kwa watoto wa kike haswa, kwa sababu tunafahamu watoto wa kike wana changamoto nyingi sana wanapitia inapokuja kwenye tasnia yetu ya hapa, mambo ya kijinsia, kuchukuliwa poa, tunaishi kwenye mfumo dume, kwa hiyo it's like almost mastaa wote wavulana na nini, so changamoto ni nyingi. Alafu hata kwa mfano ukiwa gharama za kujitayarisha na kujibrand mtoto wa kike ni kubwa. Yaani makeup tunachukua masaa, gharama ya muda, bado hatujaongelea rasilimali, alafu vile vile mavazi, unaona huwezi kurudia hata nguo. So mambo ni mengi sana. So basically inspiration yake ni kubwa, unaona, na kuendelea kufanya na kufanya kwa ukubwa inadhihirisha kwamba alikuwepo na kitu ndani yake ambacho ni special, na mtu yoyote wa kike au wa kiume akimfuata au akimwangalia nyayo zake akazisoma zile blueprint aliyoiweka, atafika mbali pia, kwa sababu hutokata tamaa kwa ukiona yeye alichokifanya. Alafu kwa sababu kitu kingine kuweza kuifanya kiheshima, amekuwa kila mwaka unaenda amekuwa anakuwa na audience yake na amefanya kwa heshima na kuwa brand kubwa. So inamaanisha anatufunza jinsi gani ya kuwa brand na jinsi ya kujiweka namna ambayo itakusababisha uweze kukua na kuheshimika katika jamii, na unakuwa kweli kioo cha jamii cha mtu ambaye ni mwangaza, mbali na kwamba unatakiwa uongee na kuakisi yanayotokea, lakini wewe mwenyewe unatengeneza image ya society na ya watu ambao wanafanana na wewe na nyanja na namna ambazo unapitia.
Nadhani iko vizuri, inatosha.
Haya.